Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula pamoja na Mwijaku. Paula ameweza kumjibu Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa amemtahadharisha Marioo kwamba bwana asicheze pekupeku na Paula. Yani katika mchezo wa kukuchikuchi Mwijaku amemkumbusha Marioo kwamba akumbuke kuvaa condom, I think, au sio? Na sasa hivi tunafahamu hii tetesi ambayo ipo kwamba Marioo pamoja na Paula bwana wanadeti, na Mwijaku anasema kwamba wasivyo wana takriban miezi 8, na Paula bwana inavyosemekana ni kwamba ana mimba ya Marioo. Ni maneno ya Mwijaku, japokuwa Mwijaku sio kumwamini sana kwa sababu ye Mwijaku no, ni maneno ya Juma Lokole. So Juma Lokole si mtu wa kumwamini sana kwa sababu ya kila akiamka tu anaongea lolote. So alisema kwamba Paula ana mimba ya Marioo na hakusema ina miezi mingapi, lakini alisema penzi lao mpaka sasa hivi Marioo pamoja na Paula lina miezi 8. Kwa sasa baada ya kuonekana kwamba Marioo ametokea kumpenda sana Paula na akawa amemposti kwenye akaunti yake ya Instagram video ya Paula, alafu Marioo akaja akasema kwamba imagine mtoto mbichi kama huyu alafu anakupenda. Anasema Paula unanipenda kweli? Alafu akaweka hashtag ananipenda coming soon. Mwijaku akaja akamkumbusha Marioo kwa kumwambia kwamba utumie mpira mdogo wangu, maana Makonde na Rayvanny walitibu UTI na sindano 5 za PowerSafe. Unaona bwana. Sasa kitu ambacho yeye kaweza kukiandika Mwijaku kimekuja kumpata Paula, na Paula akaangalia kitu ambacho Mwijaku kaweza kukiandika, basi akawa amemjibu kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story, ambapo Paula bwana amekuja kumkosoa Mwijaku kwamba haitwi PowerSafe kama ambavyo Mwijaku yeye aliweza kuiandika. Mwijaku yeye aliandika ile ni PowerSafe, lakini kumbe si hivyo ambavyo Mwijaku aliandika. So Paula akaja akamkosoa kwa kumwambia kwamba inaitwa PowerSafe, yani ni power alafu CEF, lakini yeye aliandika Mwijaku yeye aliandika ni power alafu SAFA. SAFE. Unaona bwana, kitu ambacho manake alikosea. So Paula amekuja tu na kumwambia kwamba hao Rayvanny pamoja na Harmonize walitumia kitu kinaitwa PowerSafe na sio PowerSafe jamani, kama ambavyo wewe umeandika. Nataka niwasogezee hapa maoni ya watu mawili matatu ambao wameweza kuandika. Huyu hapa akaja tu akasema kwamba hilo jina PowerSafe linajulikana Bongo tu. Generic name ya dawa hiyo ni worldwide. Kwamba generic name ya dawa hiyo worldwide inaitwa ceftriaxone, au sio? Yeah, 1 gram or 500 milligram au 250 milligram strength. Unaona bwana. Huyu hapa ameandika hilo jina kwamba bwana kibongobongo ndio inajulikana PowerSafe, lakini ki worldwide hiyo dawa inaitwa ni Cetrizone au Ceftriaxone, maanake watu wa biology na watakuwa nitamka vizuri. Okay, huyu hapa akaja pia akasema kwamba kwa hiyo anathibitisha kuwa huyu mwanamke ana UTI sugu. So Paula maanake kuwa amesema hivyo maanake ni kama tu kutotaka shari. So huyu hapa anasema kwamba kwa hiyo Paula kathibitisha kwamba yeye ana UTI sugu. Mwingine akaja akasema kwamba ni vizuri sana binti, alafu wewe endelea na ratiba zako, usijibu tena watu. Unaona bwana. So huyu hapa anamwambia Paula amefanya vizuri kumjibu Mwijaku, lakini aendelee tu na ratiba zake, hata asikalie kuwajibujibu watu, kwa sababu watu hawaishiwi maneno. Kwa sababu kwamba huyo Mwijaku hana lolote, usikuta anamtamani huyo mtoto wa watu, amwache tu aendelee na maisha yake. Kwamba bwana Mwijaku unaweza kukuta kumbe yeye ndo anamtamani Paula. Anazungumza zungumza, oh alitumia PowerSafe sijui nini nini, lakini mwisho wa siku kumbe yeye ndo anamtamani mtoto wa watu. Pia akaja akasema kwamba so Paula ndio alikuwa anasomea udaktari na hajui spelling za dawa. Kulikuwa na haja gani ya kumsahihisha Mwijaku kama na yeye mwenyewe hajui? Hawa wasanii watakuja kutuponza hivi Vingereza vyao. Anasema tuferi mitihani bure. Ni Power Safe Swing. So huyu hapa akasema kwamba hiyo dawa inaitwa ni Power Safe Swing. Power Safe Swing.
Lakini huyu hapa ametuambia jina ambalo linajulikana la hizi dawa ukiachilia mbali na hiyo PowerSafe ambayo inajulikana kibongobongo, ki worldwide inaitwa ni Safety Zone, au sio? Yeah. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mwambieni Marioo akiugua aje nimtibie na dawa za wanaume haswa. Huyu akaja pia akasema kwamba friji limegoma kugandisha. Paula uvumilivu umemshinda, ikabidi amjibu Mwijaku. Pia akaja akasema Kiingereza cha nini kwenye kuchamba jamani tena? Kiingereza kwenye kuchambana cha nini? Wambea wengi shule hamna. Wambea wengi shule hakuna. So huyu hapa anasema kwa nini kuchambana jamani kwa Kiingereza kwenye umbea. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo kakubali kuwa yeye ana UTI sugu na dawa hiyo katumia. Kwa kimoja ya kucheka sana. Kwamba kwa hiyo Paula kakubali kuwa yeye ana UTI sugu. Mwingine pia akaja akasema baba wa hovyo sana Mwijaku. Yeye akaja akasema anajifanya kumkosoa wakati sisi tumeelewa. Yeye akaja akasema ila ni kweli UTI yanayo. Kwa sababu gani hajakanusha kuwa na UTI? Kwamba bwana Paula why hajakanusha kuwa na UTI? So inawezekana nikawa ni kweli kuwa UTI yanayo. Ni maneno ya waja. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo ina maana UTI iko pale pale, si ndivyo? Kwamba bwana kwa hiki ambacho amekisema Paula it means UTI iko pale pale. Huyu akaja akasema oya, hebu tupe habari. Kwa sababu kwamba he jamani, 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 nini tena hiki? Hayo ni maoni ya watu mbalimbali wameweza kudondosha baada ya Paula kuwa amemkosoa Mwijaku. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, na tutapata nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.